Mvutano wa hivi punde kati ya Kenya na Tanzania umetajwa kuwa si ishara njema ya mtangamano wa Afrika Mashariki baada ya serikali ya Tanzania hivi majuzi kupiga mnada ng'ombe zaidi ya 1,000 kutoka Kenya waliovuka mpaka kutafuta malisho nchini humo na pia vifaranga wa kuku zaidi ya 6,000 kuteketezwa moto na manga mpakani mwa Tanzania na Kenya. Rajab Hassan na taarifa zaidi kutoka Tanzania.
Na Tanzania katika hadithi ya mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mataifa mama ya jumuiya. Mataifa haya mawili katika siku za hivi karibuni yamekuwa katika shinikizo linalohitaji utatuzi. Mapema mwishoni mwa mwezi Oktoba, serikali ya Tanzania ilikamata zaidi ya ng'ombe 1,000 kutoka Kenya. Baadaye ng'ombe wote walipigwa mnada uliosimamiwa na serikali ya Tanzania.
Lakini Kilimanjaro yenyewe, Njombe, Tanga, Songwe, Kagera, Kigoma, maeneo yote haya yamevamiwa na ng'ombe wengi sana kutoka nchi za nje, nchi nyingine. Swala hili haliruhusiwi kwa mujibu wa sheria kama nilivyozungumza.
Rais Magufuli ametilia mkazo sakata la mifugo inayovuka mipaka kuingia Tanzania na amezitaka nchi jirani kuchukua hatua mifugo kutoka Tanzania itakapovuka mipaka na kuingia nchi jirani.
Tumepanga kusajili mifugo yote ili mifugo yetu iwe na thamani, tuwe tunauza nje, tuwatafutie maeneo ya kuchungia wananchi wetu.
Visa havikuanzia na mkasa wa ng'ombe. Hivi majuzi Tanzania iliteketeza kwa moto vifaranga hai 6,400 kutoka Kenya wenye thamani ya shilingi za Tanzania milioni 12 kwa madai vifaranga wangesambaza ugonjwa wa homa ya ndege.
Kwa nini labda viongozi husika ambao ni wa maeneo mbalimbali kutoka nchini Tanzania, kutoka Kenya wakakutana, ili wakati mwingine masuala kama haya ni ya kumaliza wenyewe kwa wenyewe, ya kumaliza ni masuala ya kiuongozi, kwa sababu diplomasia ndio kitu ambacho kinaangaziwa zaidi.
Mwezi wa Juni mwaka huu, Kenya na Tanzania zilikuwa katika kasheshe la kususia bidhaa. Tanzania ilipiga marufuku sigara na maziwa kutoka Kenya na Kenya ilipiga marufuku bidhaa za unga wa ngano na gesi ya kupikia kutoka Tanzania kuingizwa Kenya. Lakini viongozi wenye dhamana walikutana na kuweka mikakati ili tofauti kama hizo zisitokee tena.
Mataifa haya mawili yamekubaliana kuunda tume ya pamoja ambayo itakuwa na jukumu la kuepusha tofauti za kibiashara kati ya Tanzania na Kenya.
Pamoja na mipango hiyo, bado vuta ni kuvute inashuhudiwa. Watanzania wameonyesha wasiwasi wao.
Wakae wakubaliane tu, yani tufanye biashara kama kawaida, Kenya na Tanzania tuwe kama kitu kimoja.
Lakini mpaka hivi ninavyokwenda hivi, naanza taratibu taratibu, inakuwa the end of the day impact yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wakae chini wamalize.
Mataifa haya mawili ya Kenya na Tanzania yenye mpaka mrefu zaidi Afrika Mashariki, pamoja na visa vinavyochipua kila baada ya leo, ni vitendo vinavyoiweka jumuiya katika njia panda. Rajabu Hassan, KTN News.